Hii ni Bright News kutoka Dar es Salaam. Mimi ni Paul Langu. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimemtangaza rasmi Tundu Antipas Lissu kuwa mshindi wa nafasi ya mwenyekiti ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu alikuwa akiwania kiti hicho pamoja na Mheshimiwa Freeman Mbowe. Picha hii imeonyesha wote wakiwa pamoja wakati wa kutangazwa kwa matokeo ya mshindi wa nafasi ya mwenyekiti wa chama hichi cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini baada ya kutangazwa kuwa mwenyekiti, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu alijaribu kuzungumza machache kuhusiana na kile ambacho atakwenda kukifanya au anatarajia kukifanya wakati yupo katika nafasi hiyo ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hebu tukamsikie Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu.
Tunamtangaza ndugu Tundu Antipas Lissu kama mshindi wa nafasi ya mwenyekiti wa Chadema Taifa.
Kwa sababu tulihitaji kuokoa maisha ili tuweze kupambana tena.
Wageni wako hapa, wamekuja wageni wanaangalia hapa, mnatia aibu. Haya, Bwana Kalumuna hapa, Bwana Kalumuna hapa, mpe hapa.
People! People! Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgombea, ninaomba nikuulize swali. Mwenyekiti, naomba tafadhali unilinde.
Naomba mkae chini jamani, punguzeni kelele, kaeni chini
Naomba unilinde Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa
jamani, muwe watulivu. Endelea, endelea,
People, Mheshimiwa Tundu Lissu, chama chetu kimejengwa katika misingi ya kujipambanua ndani ya chama na nje ya chama na ulimwenguni, kwamba ni chama kilichojipambanua kupambana na rushwa ndani ya chama na ndani ya vyombo vya serikali.
uliza swali kamanda.
Sasa nakuuliza swali, umejipangaje kama mwenyekiti mtarajiwa ukichaguliwa kupambana na matendo ya kirushwa ambayo kwa namna moja au nyingine yamekuwa yakipigiwa kelele katika chaguzi ndani ya chama chetu?
Asante sana.
Naomba ujibu swali.
Jambo la kwanza la kufanya ni kuikemea rushwa hadharani na kwa sauti kubwa. Jambo la pili ni kupambana nayo kwa vitendo. Kupambana nayo kwa kuhakikisha kwamba kama kuna dalili za rushwa kwenye chama zinachunguzwa, na ili zichunguzwe, kamati kuu inapaswa kuielekeza kamati ya maadili kuchunguza rushwa ndani ya chama, na nitaimove kamati kuu kuchunguza rushwa ndani ya chama.
Asante mheshimiwa, omba kura.
Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa chama, nimewarudieni tena leo. Kama nilivyosema, tuko njia panda. Tunahitaji mkakati mpya na uongozi mpya. Miaka 21 inatosha. 21 inatosha. Tuanze upya. Na waombeni mniunge mkono kwenye hii safari ya mabadiliko katika chama chetu.
Asante, asante sana, asante sana jamani. Ndugu zangu, nyie ni viongozi bana, tunaomba utulivu. Nyie ni viongozi, tunaomba utulivu bana.
Tunaomba utulivu, nyie ni viongozi. Ndugu viongozi, tunahitaji utulivu.